Serikali yaita wadau gharama ya bima ya afya, yataka ubunifu vyanzo vya mapato, wa Tanzania wajiandae. Habari zaidi inaendelea ukurasa wa 7 wa gazeti la leo la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Gazeti jingine ambalo limeweka habari kuhusiana na masuala hayo ya bima ya afya ni gazeti la, unaona gazeti jingine hapa likiwa limeweka habari hiyo ni gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Uhuru Ukweli Daima linasema bima ya afya, waziri mkuu ahimiza ushirikiano kufanikisha, atoa wito wa washirika wa maendeleo kushirikiana na serikali, lengo ni kufanya mfumo wa ugharamiaji huduma ya afya kuwa endelevu. Habari picha sasa hapa anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifungua kongamano la bima ya afya kwa wote na jukwaa la kitaifa la majadiliano ya ugharamiaji wa huduma za afya, akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Mihano Kanyi katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC jijini Arusha jana. Na hapa kwenye habari picha hapa kuna maneno huku nyuma ya waziri mkuu yameandikwa, yanasema towards sustainable health financing in Tanzania, maximizing the potential of universal health insurance to attain health for all by 2030. Towards sustainable health financing in Tanzania, maximizing the potential of universal health insurance to attain health for all by 2030. Now, what is your assessment on this, Uncle BK? Yeah.
Ali Mohamed, ni kwamba bima ya afya kwa wote ilikuwa tukitarajia iwe ni suluhu ya kudumu ya matibabu kwa rika zote, lakini bado bima ya afya imekuwa na changamoto, na nimenukuu haya maneno kutoka kwa naibu waziri wa afya Dr.
Ndio. Ndio.
Godwin Mollel ambaye alizungumza Septemba 8, 2023 kupitia bunge kikao cha 12 bunge la 9, akiamini kwamba sasa huduma ya afya hii kwa wote inakwenda kwa suluhu ya kudumu kwa matibabu kwa rika zote, lakini hali imekuwa sivyo ndivyo. Ali Mohamed, kumekuwa na changamoto kutokana na aina ya vifurushi ambavyo vilikuwa viko mule. Kwa hiyo serikali ikaona sasa ipo haja ya kuwashirikisha wananchi ambao wao wenyewe ndio wanufaika wakubwa wa huduma afya, wa huduma ya bima kwa wote. Sasa tunaona kwamba serikali imeona kuna umuhimu wa kuwashirikisha wadau pia kuweza kuchangia maoni yao, kutoa maoni yao namna gani bima ya afya kwa wote iwe, lakini ni namna gani naweza kwenda kuwanufaisha wale watu wa chini ambao pengine hawana hata uwezo wa kuweza kuipata hiyo huduma. Je, hii huduma itakuwa ni rafiki kwa jamii? Kwa nafikiri ni jambo la msingi sana, na serikali imekuwa na jicho la tatu katika hili. Tunafahamu hakuna binadamu kamilifu kama atakuwa na afya, na afya ni jambo la msingi sana. Kitu cha kwanza ni afya, baadaye masuala mengine yanafuata. Yani ili uwe hai lazima uwe na afya njema. Kwa mimi nafikiri ni jambo la msingi na itakuwa ni jambo jema na busara zaidi kwamba wananchi wakishirikishwa moja kwa moja kuweza kuchangia bima afya.
Sawa, wabunge wako Dodoma hapa, na miongoni mwa wabunge walioko Dodoma ni pamoja na mbunge wetu wa Iringa mjini, Mheshimiwa Jessica Msambata Vangu, na tumaini wewe utakwenda leo.
Yes. Msafata vangu. Leo tukamtafuta.
Basi jitahidi tu aje hapa ndani tuzungumzie masuala hayo.
Ya afya.
Na yeye alizungumza upande wake akisema kwamba hela za pombe hataki, wazee wetu wasitibiwe kwa hela za pombe.
Hela lazima kutafutwa vyanzo halisi.
Sasa waziri mkuu jana ametoa wito kwa washirika wa maendeleo washirikiane na serikali ili kuimarisha mfumo wa huduma, na mpango mzima unaambiwa itakapofika 2030 basi Watanzania wote tuwe kwenye bima ya afya. Bima ya afya kwa wote. Tumsikiza Mheshimiwa Waziri Mkuu kile ambacho alizungumza jana katika kongamano hilo la bima ya afya kwa wote ambalo limefanyika mjini Arusha, likiwakutanisha wadau mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, taasisi na sekta binafsi kwa lengo la kubadilishana uzoefu, kujadili njia bora za kufanikisha bima ya afya kwa wote. Mkutano huo pia ulilenga kushirikiana katika kuunda mfumo endelevu wa ufadhili wa huduma za afya kwa wananchi wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tafadhali.
Kadi lazima watibiwe, na magonjwa ni mengi. Tunapataje fedha? Tupasue vichwa. Sasa nikiwa najua nawabebesha zigo, nataka nitambue mchango wenu. Serikali yetu imekuwa inashirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali kwenye sekta ya afya, na mafanikio tuliyopata haya wala sio kwa sababu ya jeuri yetu, kwa sababu pia tumekuwa tunawashirikisha kama marafiki, ndugu, na mmeona umuhimu wa kutuunga mkono.
Kama ambavyo nimeona nia yenu ya kuja kuendesha semina hapa, research, tafiti mbalimbali, hayo ndio mambo muhimu, na naamini research hizi zitakwenda zitaangukia huku, zitabaini kwamba tuna upungufu wa fedha, basi nawaachia nyie kupitia research hiyo hiyo mtatafuta njia ya kupata hizo fedha. Watanzania wanajua kwamba sasa tunakwenda kutoa huduma ya afya kupitia bima ya afya, na wanasubiri muda wa kuanza, lakini tukasema tuendelee kutoa elimu, tuendelee kushirikisha wadau, tuendelee kupata mawazo zaidi, tukielekea kuboresha sheria, lakini pia na kanuni zetu. Tunapokuja hapa kama serikali kuungana na mashirika ya kijamii, mashirika ya kiraia, kushirikiana na serikali mbalimbali rafiki, yote haya yanalenga kwenda kupata ufumbuzi. Kwa hiyo umuhimu wa ubunifu katika ugharimiaji wa huduma za afya ni muhimu sana. Nitoe rai kwa washiriki wote kutumia siku hizi 3-4 kujadili na kubuni mbinu za kuimarisha ugharimiaji wa huduma za afya nchini, kama vile ushirikiano kwenye sekta ya umma na binafsi ni maeneo muhimu sana ya kuiangalia. Kubuni vyanzo vipya vya fedha kwa ajili ya kugharimia huduma ya afya na kuimarisha usimamizi wa fedha tutakazokuwa tunazipata. Hili ni jambo muhimu sana. La pili, wadau wote mshirikiane na serikali yetu katika kufanikisha utekelezaji wa mpango huu wa bima ya afya kwa wote, pamoja na lengo tulilonalo la kutoa huduma bora kwa Watanzania. Tunahitaji pia kujipanga vizuri kwa namna ambavyo wadau kutoka sekta binafsi, sekta za umma, mashirika ya kiraia, namna ambavyo mtatoa mapendekezo yenu.
Kwa upande wake, waziri wa afya Jenista Mhagama amesema lazima kuwa na bima ya afya baada ya kuwekeza katika vifaa tiba na madaktari bingwa nchini na namna ambavyo wananchi wa kawaida watanufaika kupitia bima katika kupata huduma za afya.
Tunatekeleza sasa zoezi la bima ya afya kwa wote, na haya ni maelekezo ya serikali kwenye wizara yangu ya afya. Ni lazima tufike mahali tukubali tuna kila sababu ya kuwa na bima ya afya kwa wote. Tumewekeza kwenye miundombinu, vifaa tiba, ujuzi kwa madaktari wetu, na huko mbele tunataka kuwa na zoezi la kuanzisha tiba utalii ndani ya nchi. Lakini namna gani sasa wananchi
Utayarishaji.